Kupitia mkasa huu kuna kitu ambacho utaweza kujifunza, hususani kuna watu ambao wameshaamini kwamba wanaume ndio huwa wanasalitiwa, lakini kupitia mkasa wa Rehema anasimulia namna ambavyo aliweza kujitolea kumpa sapoti mpenzi wake Rajabu, lakini akamsaliti kutokana na kile ambacho aliweza kupata mtu mwingine ambaye aliona kwa upande wake ni sahihi. Kwa hiyo ni mkasa ambao utaweza kukupa funzo ya kwamba haijalishi mwanaume kumsapoti mwanamke, haijalishi mwanamke kumsapoti mwanaume, lakini ni muhimu sana kutambua kwamba usaliti upo kwenye mahusiano au kwenye ndoa. Kupitia mkasa huu wa Rehema, ni muhimu sana kujua kwamba huu mkasa Rehema ameamua kusimulia ili wewe unanisikiliza au wewe unanitazama uweze kujifunza kwamba haya mambo yapo kwenye maisha ya kila siku. Rehema anasimulia kwamba akiwa anasoma chuo alikutana kijana ambaye alikuwa na maisha magumu, lakini na yeye alikuwa anasoma naye chuo. Kwa hiyo yule kijana alikuwa na ndoto kubwa sana na pia alikuwa ni mchapakazi, lakini hakuwa na uwezo wa kujimudu katika swala la kulipa ada. Kwa hiyo kutokana na Rehema jinsi ambavyo alikuwa anajituma katika kazi mbalimbali, ilibidi aweze kumsaidia, na kwa maana huyo kijana alikuwa ameshamtongoza, na Rehema anasimulia kwamba alimpenda huyo kijana kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anajituma na pia mwenye ndoto kubwa kubwa za kuwa na maisha bora. Na Rehema jinsi ambavyo alikuwa anaamini kwamba, aliamini kwamba akimsaidia Rajabu akaweza kupiga hatua, basi hata kama ataingia kwenye ndoa, basi ndoa yao itakuwa ya furaha kila wakati. Rehema alijinyima vitu, alimsomesha Rajabu, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya Rajabu aliweza kufanikiwa na wote waliweza kupasi vizuri matokeo. Lakini Rehema anasimulia kwamba kutokana na jinsi ambavyo yeye alikuwa ni mchakalikaji, alikuwa anafahamiana na watu wakubwa wakubwa. Baada ya kuhitimu, Rehema aliweza kumtafutia kazi Rajabu, yaani yeye alitumia nafasi kuweza kumtafutia kazi kwanza Rajabu. Rajabu alifanikiwa kupata kazi na baada ya mwaka mmoja iliwabidi au Rajabu ilimbidi kufunga naye ndoa, yani kufunga ndoa na Rehema. Kwa hiyo aliingia kwenye ndoa, ndoa ikawa na furaha, lakini Rehema anasimulia kwamba ndani ya mwaka mmoja tabia za Rajabu zilianza kubadilika kwa sababu alikuwa yuko busy sana na kazi, lakini nafsi ya Rehema ilianza kumsuta na kuhisi kwamba huenda hapo katikati kuna kidudu mtu kaingia. Na Rehema anasimulia kwamba siku moja akiwa anaendelea na kazi zake, kwa sababu alikuwa amefungua biashara tofauti tofauti za kuuza nguo, yani alikuwa na biashara tofauti tofauti, kwa sababu hakutaka kueleza kiundani zaidi alikuwa anafanya biashara gani, lakini nahisi kwamba alikuwa anauza nguo, kwa sababu mabinti wengi wanapomaliza chuo wanapenda sana kuuza nguo. Kwa hiyo Rehema anasimulia kwamba akiwa anaendelea na hizo kazi, siku moja akiwa mume wake anaoga, aliweza kuona message. Ile message ilikuwa ni message ambayo ilikuwa inatoka kwa mwanamke ambaye yeye alikuwa anamfahamu kwamba alikuwa anafanya naye kazi Rajabu katika ofisi yao. Kwa hiyo ile message baada ya kuisoma ni message ambayo ilidhihirisha kwamba yule Rajabu anatoka na yule kimahusiano. Baada ya ile message kuiona, ilibidi amuulize Rajabu. Rajabu alikana na kudai kwamba huenda amekosea huyo mwanamke, sio yeye, bali yeye hana mahusiano kabisa. Basi ilibidi Rehema, kwa sababu alikuwa anampenda Rajabu, ilibidi apotezee, lakini anasimulia kwamba baada ya miezi 6, baada ya kuona ile, yani kutoka ameona ile message, baada ya miezi 6 Rajabu alimwambia ukweli kwamba mimi na wewe basi nimeamua kufunga ndoa na mwanamke mwingine, wewe sikupendi. Rehema aliweza kumwambia, yani kwa kweli umeamua kuniacha wakati mimi ndio nimekusomesha, mimi ndio nimekutafutia kazi. Rajabu hakujibu chochote, bali alisimamia msimamo wake kwamba yeye amempenda mwanamke mwingine, kwa hiyo hana time na Rehema. Rehema anasimulia mkasa akiwa anabubujikwa machozi, akitaka watu waweze kufahamu kwamba sio wanaume tu ndio wanasalitiwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa, bali hata wanawake wanasalitiwa kwenye mahusiano pamoja na kwenye ndoa, na kuna wanawake ambao wanajitoa kwa wanaume, hali ambayo wanaweza kujikuta wanapata matatizo kama yake aliyoyapata. Lakini Rehema anasimulia kwamba kwa sasa hivi hayupo kwenye ndoa, bali yupo anaendelea na kazi zake, lakini hana plani ya kuingia kwenye ndoa kutokana na kile ambacho Rajabu aliweza kumfanyia. Natumaini umeweza kupata funzo kupitia huu mkasa wa Rehema. Kama una mkasa wowote, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736, na kama upo nje Tanzania haza la jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.